Haleluya! Wakati tunapoenda kuanza somo letu, nitapenda tumwabudu kwanza Mungu kidogo, kisha tutajifunza na tutaomba pia. Haleluya! Oh, yeah. Haleluya. Ulitenda, unatenda, Yesu, utatenda, sina mashaka na wewe. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka na wewe. Robo shatabaya. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka na wewe. Wo wakuaminiwa wewe Bwana, hey. Bwana wakuaminiwa Yesu, Bwana Yesu wangu wakuaminiwa Bwana, Bwana, hey, Bwana wakuaminiwa wewe Bwana. Mwambie Yesu wakuaminiwa Bwana, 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 Bwana. Moyo wangu kuamini, japo naona hali hatari, ila bado nakuamini wewe, maana sina mwingine zaidi yako. Japo naona hali so shwari, bado nakuamini Mfalme, maana Yesu ulitenda, unatenda, utatenda tu, sina mashaka na wewe Mfalme. Ulitenda kwa Hana, unatenda hata sasa, utatenda na kwao, sina mashaka na wewe. Oh, sina mashaka na wewe Bwana, Bwana, sina mashaka na wewe Yesu. Mwambie Yesu, sina mashaka na wewe Bwana, Bwana. Haleluya. Yesu wa, Yesu wa. Mwambie tena Yesu, sina mashaka na wewe, hata kama kuna mambo sielewi, kuna vitu sivielewi, sina mashaka na wewe Mungu wa miungu. Amen. Wakati tunapoendelea na somo letu la leo, tutaanza kutazama mambo kadha wa kadha. Ninakushukuru Mungu wetu tupae kujifunza. Karibu tufundishe wakati huu, tupate kujua, tupate kuelewa kila ambacho nataka tujifunze leo. Leo tutajifunza jinsi ya kuomba ili Mungu akulipie madeni yako. Lakini pia hili somo nimeambatanisha pia na somo lingine ambalo jinsi ya kuomba ili Mungu akutendee hitaji lako kwa haraka, kwa wepesi. Tumeshajifunza kwamba huko nyuma katika kitabu cha Yeremia 1:12 kwamba Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa leo nitakufundisha namna ya kutumia neno la Mungu Kumbana Mungu kiuombaji, jinsi ya kuomba ili Mungu akupatie haja ya moyo wako. Na baada ya hapo nitaomba wakati nafundisha hili somo. Kuna wale ambao wanapitia kwenye wakati wa madeni sana, una madeni ambayo haelezeki, lakini pia kuna wewe ambaye unasema una mahitaji yako, ungetamani Mungu akutendee, ungetamani Mungu afanye. Kuna hitaji ambalo limekuwa linakuumiza kwa muda mrefu, unatamani Mungu akupe majibu ya haraka. Sasa leo ungana na mimi wakati tunapoenda kujifunza somo hili. Kabla sijaendelea, nitaomba utatamka sala hii kwa imani. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unioshe kwa damu yako, nitakase moyo wangu na nafsi yangu, nipate kuwa safi mbele zako. Nioshe Bwana, nitakase Bwana, nisafishe Bwana, nipate kuwa safi. Neno lako la leo linapokuja ndani ya moyo wangu, linipate mzima mzima, nilipate lote, na kupitia somo la leo likalete mabadiliko kwenye maisha yangu. Amen. Napenda kumwabudu Mungu. Natamani sana tumwabudu Mungu tena. Mwambie Yesu, utatenda, ulitenda, unatenda, utatenda. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka na wewe Yesu wangu. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka na wewe Mungu wa miungu. Ulitenda kwa wengine, unatenda hata sasa, utatenda na kwangu, sina mashaka na wewe. Sina mashaka na wewe. Sina mashaka na wewe. Mwambie Yesu, sina mashaka na wewe. Mwambie tena, sina mashaka na wewe. Robo shatabaka makoria baya. Yesu alitenda, alitenda, ulitenda. Wewe ni binafsi ni shuhuda wa changamoto ambazo umepitia, na leo tunaenda kujifunza masomo ambayo ni masomo ya kiutu uzima, masomo mazito ambayo yanahitaji wingi mkubwa wa imani, yanahitaji muamini Mungu asilimia zote wakati unapoenda kuomba maombi haya. Kwa hiyo usiogope, usiogope, usiogope. Mwamini Mungu siku ya leo atakupa. Haleluya, haleluya. Tutaanza kama ifuatavyo. Somo letu la leo ni somo ambalo hatutajifunza sana. Nitakuwa ninakuonyesha jinsi ya kuomba tu. Nitaanza kukufundisha, lakini baadaye nitafanya mazoezi. Sawa? Haleluya. Sasa tunaomba hivi. Kwa mfano, una hitaji lako ambalo ni zito au hitaji la haraka, mfano una madeni, unadaiwa, si ndio? Sasa kama unadaiwa, unatamani Mungu akutendee kwa haraka. Kuna mahitaji unatamani Mungu akupe kwa wepesi. Kuna vitu unatamani Mungu afungue milango ya haraka upate fedha. Unatamani Mungu atume watu upate fedha. Nitakufundisha leo jinsi ya kuomba. Jinsi ya kuomba kwa jinsi ya kwanza kabisa, utaanza kwa maandiko. Kuna njia ya kutumia maandiko, njia ya kuomba malaika, hivyo. Sasa leo nitakufundisha tu njia ya maandiko kulingana na muda wetu. Sawa, siku nyingine tutajifunza kwa habari ya kuomba Mungu aagize malaika zake wakuletee mahitaji yako. Sasa kuna malaika ambao ni watu, yani manake wewe unaweza kawa ni wewe ukanitumia fedha bila kujua kwamba nina uhitaji, au Mungu anaweza akamtumia mtu mwingine ambaye yamkini hata Hajulikani, yupo tu nyumbani, Roho wa Mungu anamwambia amka, nenda kwa mtu fulani, mpatie kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo Mungu hao ni malaika. Kuna malaika wengine anakuja kabisa ni binadamu, anakuongelesha na anakupa na fedha, anaondoka. Lakini wakati anakuongelesha unakuta ni kama huelewi. Lakini baada ya kuondoka ndio unajua kwa kumbe mbona kama kuna mtu nilikuwa naongea naye na amenipatia kitu fulani. Sasa Mungu anaweza haya yote, lakini inatakiwa ufike kiwango, uinue kiwango sasa uanze kuamini siku ya leo. Sawa? Sasa leo tunaenda kujifunza namna ya kutumia neno kumsisitiza Mungu akutendee kwa haraka, kumfanya Mungu akujibu. Sasa maombi haya ukishajitakasa, ukishaomba, utaanza kumwambia Roho Mtakatifu kwanza. Hatua ya kwanza, sema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Utakapoanza kutamka hivi, utajisikia mwepesi wa kwanza sasa kuomba. Mambo yatafunguka, kwa sababu kuna wakati ukiwa kwenye madeni au kwenye shida ya haraka hujui uombeje. Sasa huwaga tunaanzaga kuomba hivyo kwamba Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Sawa? Utaomba hivyo. Baada ya hapo utaanza sasa kuomba. Utaomba hivi. Kwa mfano mimi natamani Mungu anipe pesa leo, si ndio? Ndio ombi langu, labda yamkini wewe ndo. Sasa mimi nakufundisha ni mfano. Sawa? Kwa mfano mimi nataka Mungu anipe fedha leo haraka, nadaiwa, nataka fedha, nataka fedha. Sawa? Kuna hitaji la haraka, labda nahitaji fedha, Mungu anipe. Utaanza kuomba hivi. Utasema hivi, Mungu, Hana aliomba umpatie mtoto katika Samueli wa kwanza 1:10 hadi 11 ukampa. Sasa Mungu, mimi leo sina hitaji lingine, naomba nipatie fedha haraka niweze kulipa madeni nilionayo. Nipatie fedha Mungu leo, nipatie fedha Mungu leo. Kumbuka Bwana, Mfalme Sulemani aliomba hekima katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 5 hadi wa 5. Kweli Mungu kampatia hekima nyingi katika ile Wafalme wa Kwanza 3:10 hadi 15. Mungu, leo mimi sitaki kingine, nachotaka tu Mungu, naomba fedha. Nataka unipe pesa Mungu, nipe pesa Bwana, nifungulie milango Bwana, leta Mungu fedha. Mungu, nataka fedha, nina uhitaji, nahitaji Mungu leo, nahitaji Mungu leo, fanya namna, naomba fedha, naomba fedha. Kumbuka Mungu, Yabesi aliomba baraka Mungu katika ile Nyakati wa Kwanza 4:10 Bwana, na kweli Mungu ulimsikia ukambariki. Mungu, mimi leo sitaki kingine, leo nachotaka tu, nataka fedha. Yabesi aliomba yeye baraka ukampa, mimi nachotaka ni fedha tu leo. Mungu nimekamatika, nina uhitaji sana. Mungu nisikie Bwana. Mungu fungua milango. Mungu tuma malaika zako. Mungu aniletee fedha. Mungu fanya namna, fanya namna. Mungu na njia nyingi. Mungu sikulimiti. Mungu sikulimiti Bwana. Mungu wewe unaweza yote. Nipe fedha leo. Kumbuka pia Bwana, Mfalme Hezekia aliomba umuongezee maisha marefu katika ile Wafalme wa Pili 20:1 hadi 3. Ni kweli Mungu kamwongezea miaka 15. Wafalme wa Pili 20:4 hadi 6. Mungu, Hezekia alikuomba yeye hivyo, lakini mimi Mungu sitaki hivyo. Mimi Mungu nachotaka leo ni fedha. Nataka Mungu nipe fedha leo. Leta Mungu fedha. Najua Mungu na fedha nyingi. Najua Mungu kwenye hazina yako zipo fedha nyingi Bwana. Najua Mungu, najua Mungu, najua Mungu, najua Mungu na njia nyingi. Mungu fanya namna, fanya namna. Mungu gusa watu, gusa Mungu, gusa Mungu, fanya namna Bwana. Najua Mungu inawezekana. Haleluya, haleluya. Leta fedha. Sasa kama una biashara, kama una kazi fulani unafanya, kama una watu na marafiki, una namna yote, katika wakati unaomba hivi, unakuwa unajiachia mbele za Mungu, unakuwa unajifungua, yani unajiachia. Maanake unaposema kujiachia, usimlimiti Mungu kwamba apitishe fedha kwenye biashara yako. Usimlimiti Mungu apitishe fedha kupitia labda mume wako au mwenza wako. Wewe mwambie tu Mungu ana njia nyingi, atajua jinsi ya kufanya. Kuna namna tu atafanya tu. Sasa uwe makini. Kuna wakati mwingine anaweza kasababisha ajali kwako unapoomba maombi haya, ili unapopata ajali ndugu washtuke, watume fedha. Sasa uwe makini sana kwenye haya maombi. Unapoomba maombi haya, Unapoomba hakikisha unamwambia pia Mungu asitumie njia ambazo ni hatarishi. Wewe mwambie tu atumie njia salama. Sawa? Sawa. Tunaenda kwenye unaelekea sasa, unaendelea sasa kuomba. Sawa? Unaendelea kuomba Bwana. Mungu, Musa aliomba uwahurumie wana wa Israeli walipokukosea katika Kutoka 32:11 hadi 13. Mungu, leo mimi sitaki Bwana kingine. Nachotaka tu ni fedha. Mungu nipe fedha. Mungu nipe fedha. Kama ulimsikia Musa, na mimi Mungu nisikie leo. Na mimi Mungu nitendee. Na mimi Mungu nipatie. Na mimi Mungu nisaidie Bwana. Nisaidie Mungu uliye hai. Mungu, kumbuka Samsoni aliomba umpe nguvu za mwisho Mungu. Mara ya mwisho aliomba Mungu umpe nguvu katika Waamuzi 16:28. Lakini Mungu kweli Bwana, Mungu ulimsikia katika Waamuzi 16:29 hadi 30. Mungu ulimpa nguvu akatenda maajabu. Mimi leo Mungu sitaki nguvu, nachotaka tu Bwana ni fedha. Fanya Mungu uwezavyo, fanya Mungu njia zako, fanya Mungu uwezavyo, fanya Mungu uwezavyo. Mungu pitisha fedha popote unapojua, lakini Mungu anachotaka ni fedha. Nataka fedha Mungu leo. Nataka Mungu fedha leo. Leo Mungu, nachotaka Mungu sio kitu kingine, ni fedha leo. Ni fedha Mungu, kwa kuwa mimi ni mtoto wako. Nina haki zote za kusaidiwa na wewe. Nina kila haki Mungu za kusaidiwa. Mungu ninaomba. Ninakuomba Baba. Mungu ninaomba Bwana. Ni furaha yako kuniona Mungu nina fedha. Ni furaha yako Mungu kuniona Mungu ni tajiri. Mungu leo nataka fedha. Nataka fedha. Nataka fedha. Nataka fedha. Nataka fedha. Nipe Bwana, nipe Bwana. Kumbuka Eliya aliomba mvua isimame na inyeshe, isinyeshe tena na inyeshe tena, katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Mungu wewe Bwana ulimsikia Jehova, ulimsikia kweli, ulisikia Mungu uliye hai. Katika ile Wafalme wa Kwanza 18:41 hadi 45, Mungu ulimpatia, ulimtendea. Mimi Mungu na mimi leo ninaomba, sina hitaji lingine kwako, nipe fedha tu, nipe Bwana. Fanya namna, fanya namna. Mungu fungua milango, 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 Mungu, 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 Mungu. Mungu fungua milango, Mungu fungua milango, Mungu fungua milango. Niko chini ya mbawa zako Mungu, niko chini ya mbawa zako Mungu, niko chini ya mbawa zako, niko chini ya mbawa zako. Fungua milango Bwana, fungua milango Bwana. Kumbuka Danieli aliomba ufahamu juu ya ndoto katika Danieli 2:17 hadi 18. Mungu ulimsikia, Mungu ulimtendea Bwana. Katika Danieli 2:19 hadi 23 Mungu akapata majibu yake. Mimi Mungu leo sihitaji kitu kingine, nataka fedha tu. Leta fedha Bwana, nipe fedha, nipe fedha, nipe fedha. Sasa wakati unapoendelea kuomba hivi, Mungu ataanza kukupa mawazo, ataanza kukupa fikra, ataanza kukupa namna ya kufanya. Wakati unapoomba uwe makini kusikiliza Mungu anakusukuma nini. Utakapoendelea kuomba hivi, Mungu atakusukuma jambo, sawa? Utaendelea sasa. Kama Mungu hajakuonyesha chochote, hajakwambia, wewe acha tu. Endelea kuomba mpaka umalize haya maombi hapo 26, tuko ombi la 9. Unamwambia sasa Mungu, Nehemia aliomba kibali na msaada wa kuijenga Yerusalemu. Katika ile Nehemia 1:4-11, mfalme alimsikia, akamsikia, akampa kibali Yesu. Katika ile Nehemia 2:4-8 akaenda kujenga. Mimi Mungu leo ninachohitaji mbele zako, siombi kama Nehemia, ninachotaka tu ni fedha. Fanya namna tu ujuavyo, nataka fedha leo, leo, leo. Mungu nataka fedha leo, leo. Kumbuka Bwana Yesu alipoenda kwa Lazaro katika Yohana 11:41 hadi 42, aliomba mfufue Lazaro. Kweli Bwana, katika ile Yohana 11:43 hadi 44 ulimsikia Mungu kampa, ukamtendea. Sasa mimi Mungu sihitaji Bwana chochote, nachotaka tu ni fedha. Fanya uwezavyo, una njia Mungu. Mungu naamini uko mahali hapa unatenda. Mungu fanya, fungua Mungu namna, achilia Mungu fedha zije kwa ajili yangu, nilipe madeni nilionayo. Kumbuka Bwana, Abrahamu aliomba Mungu uokoe Sodoma na Gomora katika Mwanzo ile 18:22 hadi 33. Mungu wewe Bwana ulimsikia katika ile Mwanzo 19:15 hadi 17, ulimwokoa Rutu, japokuwa Sodoma yote ilikuwa haiko vizuri, ukamwokoa Rutu. Sasa mimi nachotaka ni fedha. Nataka fedha, nataka Mungu hela, sitaki kingine. Fanya Mungu njia zako, una njia nyingi, unajua Mungu jinsi ya kutenda. Nataka fedha Bwana, nipe leo Bwana, sina hitaji lingine, ni moja tu, ni moja tu, ni moja tu, nipe fedha. Katika kitabu kile cha Isaka cha Mwanzo, naona Mungu Isaka aliomba mke wake umpatie mtoto, na katika Mwanzo 25:21 ukampa Esau na Yakobo. Mungu, sasa mimi Mungu ninachotaka ni kimoja leo, nataka fedha, nataka hela. Mungu nipe pesa leo leo. Mungu sinyamanze, Mungu sinyamanze, Mungu sinyamanze. Yakobo aliomba baraka katika ile Mwanzo 32:24 hadi 26. Mungu kamsikia, Mungu kamtendea. Mimi Mungu sitaki kingine leo, ninachotaka ni kitu kimoja tu, nataka fedha, nataka fedha, nataka fedha. Katika kitabu kile cha Mwanzo 41:15 hadi 16, Yusufu aliomba umsaidie kutafsiri ndoto. Wewe Mungu haukumnyima Yusufu, ukampa tafsiri. Sasa mimi Mungu niko mbele zako, sitaki Mungu mambo mengine, nataka tuombe hili hili moja, hili moja. Nataka fedha, na nataka fedha Mungu, nataka fedha nilipe madeni, madeni yameniandama, sina namna ya kufanya, nipe leo leo. Mungu fungua milango leo, nipatie. Mungu kumbuka Musa aliomba kuona utukufu wako Mungu, katika ile Kutoka 33:18 Mungu ulimsikia. Katika Kutoka 33:19 hadi 23 Mungu ulimtendea. Sasa mimi Mungu sitaki kingine chochote, nataka fedha leo, nipe fedha. Kumbuka pia Bwana Gideoni aliomba katika Waamuzi 6:36 hadi 40 kwamba Mungu umpe uthibitisho wa kiungu, Baba ukampa. Sasa mimi leo ninaomba, nachotaka tu sio chochote, nataka fedha tu, nipe leo, nipe leo. Fanya namna leo, fanya namna leo, fanya namna leo. Kumbuka katika mfalme Hezekia aliomba ushindi dhidi ya jeshi la Ashuru. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili 19:14 hadi 19, Mungu alikuomba wewe, alipiga magoti akaomba, na mimi napiga magoti mbele zako, ninakunyenyekea wewe Mungu utendee maajabu. Wewe Mungu unayepasua miamba, unayepasua bahari, unayefanya miujiza, Mungu uliyepo kila mahali, Mungu uliyeumba hii dunia, mimi nahitaji ombi moja tu, nataka fedha. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili 19 na ule mstari wa 35, Mungu ulimpa kushinda, ulimtumia malaika wakashinda vita, wakaua watu kama 185,000. Sasa mimi Mungu sitaki kitu kingine leo, nataka fedha tu. Yona alikuomba rehema. Wewe Mungu ni wa huruma. Yona alikukosea, lakini Mungu alipoomba rehema ukamsikia, ukamtendea. Katika kitabu kile cha Yona 2:1 hadi 9 na ile Yona 2 hadi 10 ulimtendea wewe. Sasa mimi Mungu nachotaka, sitaki kitu kingine, nataka fedha. Nipe fedha leo. Fanya namna unavyojua wewe, tenda namna unavyojua wewe, fanya namna unavyoweza wewe, unipatie fedha. Sitaki kitu kingine leo, nataka fedha nilipe madeni leo leo, haraka iwezekanavyo. Mungu ninakuomba, niko chini ya miguu yako. Ayubu aliomba Mungu umrejeshee afya na heshima yake. Katika Ayubu 42:10 Mungu ulimsikia ukarejesha. Leo Mungu siombi chochote mimi, nataka Mungu nipatie fedha. Mungu fanya njia, Mungu fungua milango, Mungu naomba fedha, niletee fedha leo. Mungu unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote Bwana. Katika kitabu kile cha Luka 1:38, Maria, kupitia Maria ulipitisha maombi ya wengi ya kukomboa dunia. Sasa na mimi Mungu leo ninachoomba ni kitu kimoja. Nataka Mungu pitisha fedha kwangu. Pitisha Mungu fedha. Fanya Mungu wezavyo leo, leo, leo usipite. Leo Mungu nanyenyekea mbele zako. Ninaomba fedha. Ninaomba Mungu kama ulivyotendea wengine, kama ulivyofanya kwa wengine, kama ulivyofanya kwa wengine, na mimi Mungu nitendee. Na mimi Mungu nitendee. Nipe fedha.
Nipe fedha, nipe fedha. Kumbuka Mungu, wanafunzi wa Yesu waliomba nguvu za Roho Mtakatifu katika Matendo 4:29 hadi 31. Mungu aliwasikia, Mungu aliwasikia. Mimi Mungu nachoomba, nipe fedha leo, nipe fedha, ninakuomba sana. Fungua milango, fungua milango. Malaika zako wako kila mahali. Mungu wewe uko kila mahali. Ni Mungu ambaye uko kila mahali, unatenda yasiyowezekanika, upo kila eneo. Fanya Mungu, tenda Jehova, tenda yasiyowezekanika, tenda yasiyowezekanika Bwana. Matendo ya Mitume 16:25. Mungu ulisema Jehova Nisi uliye hai, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, uliwasikia maombi yao. Mimi leo sina maombi mengine, nataka fedha, achilia fedha, nataka fedha Mungu, nipe fedha leo, nipe wingi wa fedha, nilipe madeni nilionayo. Kumbuka Bwana, Mafarisayo na matoza ushuru walienda mbele zako katika Luka 18:9-14. Mungu wangu uliwasikia. Kumbe Mungu nasikia watu, kumbe Mungu nasikia. Kumbe Mungu nasikia. Mimi Mungu nachotaka leo, nipe fedha basi, nipe hela. Naomba Mungu nisaidie, nilipe madeni, nisaidie Mungu, nipe fedha leo, nipe fedha Mungu liha, nipe fedha Mungu, nipe fedha. Kumbuka Bwana. Yesu aliomba katika Luka 22 na mstari wa 42 kwamba kikombe kimwepuke. Kweli Mungu limsikia, kweli Mungu limtendea, kweli Mungu limsaidia. Kumbuka pia katika kitabu kile cha Luka 23:42 wale wahalifu katika ule msalaba walimuomba Yesu, na wewe Mungu yule mhalifu aliyekuomba ulimsikia. Kumbe Mungu unasikia mpaka wahalifu, unasikia Mungu maombi yao. Mungu, mimi Bwana sitaki kitu kingine leo, nataka tu fedha Bwana, nipatie Mungu, nipatie Baba, nipatie Mungu. Mungu nitendee Bwana, Mungu nitendee. Baada ya hapo utaanza kuomba Mungu atume malaika zake. Sawa? Kuna maombi mengi mengi utatumia. Kuna kitabu kile cha Luka, wakati Mungu anaenda kwa mume wake na Elizabeth, sawa, alimtumia malaika. Tuko pamoja? Wakati anaenda kwa mke wake na Yusufu ambaye ni Mariamu, alituma malaika. Maanake kuna malaika anaweza katumwa kukuletea mahitaji yako. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12, wakati Petro yuko gerezani, Mungu alituma malaika. Tuko pamoja? Kwa hiyo yote ni mifano ambayo inakuonyesha kwamba Mungu anaweza kutumia malaika wakakupa mahitaji yako, wakaleta majibu. Wapo malaika kabisa wanaweza kukuletea fedha, wapo, wapo. Wale wenzetu wa hivi wanatumia majini. Sasa sisi malaika wetu wapo, wanaweza kafanya. Unaweza ukamwambia Mungu, tuma malaika zako. Kwenye Zaburi anasema nitaagiza malaika zako utajikwaa, si ndio? Amini leo ukimwambia Mungu kwa imani, Mungu anatuma kweli, na kupitia maombi haya kuna vitu utaenda kuviona, utaenda kuona. Sasa malaika unamwambiaje? Unaongea tu, mwambie Mungu atume malaika zake. Utaenda kumpa mifano kama tulivyokuwa tunaomba hivi mwanzoni, kwamba kama Mungu alivyotuma malaika kwa Petro akamtoa gerezani katika ile Matendo ya Mitume 12, na mimi Mungu tuma malaika, tuma malaika kama ulivyotuma malaika kwa Kornelio katika ile Matendo ya Mitume 10, na mimi Mungu nitumie malaika, tuma malaika, Mungu alete fedha, tuma Bwana, tuma Bwana, tuma Bwana, kama vile Mungu. Ukimaliza haya maombi usipopata fedha, basi hujaomba vizuri. Kwa hiyo nitatuma mwongozo kwenye grupu. Nitataka sasa uombe kama una hitaji lako. Sasa ikiwa unahitaji lolote lile, ikiwa unahitaji lolote, haimaanishi lazima iwe madeni. Inaweza ikawa ni jambo fulani ambalo hitaji lolote unalotaka Mungu akutendee, unaweza ukatumia maombi haya na yakaleta majibu. Tuko pamoja? Basi leo niishie hapa. Acha nimwabudu Mungu kwa ajili yako. Wakati napomaliza, tumejifunza jinsi ya kuomba, sawa? Na kumbuka kitu kimoja, Unapoomba maombi haya usichanganye maombi. Hakikisha unaomba ombi moja tu. Maombi, yani mwanzo wa maombi mpaka mwisho wa maombi, omba ombi lako moja tu mbele za Mungu na Mungu atakupa. Basi acha tumwabudu Mungu wakati tunapomalizia, na amini leo ni siku ya muujiza wako. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka nawe Yesu. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka nawe Mungu wa miungu. Ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka nawe. Kwangu Yesu ulitenda, unatenda, utatenda, sina mashaka nawe, sina mashaka nawe Bwana. Hey. Bwana, Bwana, sina mashaka na wewe Bwana, Bwana, Bwana. Mwambie Yesu, sina mashaka na wewe Bwana. Hey. Bwana, Bwana. Njia zako si kama zetu, uweza wako hauchunguziki, nguvu zako hazipimiki, unaweza yote, unafika pasipofikika, unatenda siyowezekana, unafanya yasiyo na haulinganishi Bwana. Unatoa hazina zilizofichwa, unarejesha vilivyopotea, unatenda yasiyowezekana na yale yanayowezekana. Ni uthibitisho wa upendo wako kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Bahari zinakujua we, milima inakujua we, pasua miamba, sina mashaka na wewe. Haleluya, haleluya. Moto unakujua, enzi za Danieli, simba wanakujua we, sina mashaka na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, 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 oh. Utasa unakujua we, uvimbe unakujua, enzi za Hana, sina mashaka na wewe. Oh, oh, oh. Hey. Magonjwa yanakujua we, pepo yanakujua we, sina mashaka na wewe. Yesu atakutendea, amini usiamini. Ee Bwana, we ni Mungu wa maajabu, we ni Mungu wa maajabu, we ni Mungu wa maajabu, Yesu. Oh, we ni Mungu wa maajabu, we ni Mungu wa maajabu, we ni Mungu wa maajabu, Yesu. Haleluya.
Tunapomaliza maombi haya, mwambie Yesu, sina mashaka na wewe. Yesu, sina mashaka na wewe. Yesu, sina mashaka na wewe. Sina mashaka na wewe Bwana, sina mashaka na wewe. Mwambie Yesu, sina mashaka na wewe, sina mashaka na wewe. Mwambie kwa imani, Yesu anaweza yote. Yesu ana nguvu zote. Yesu anatenda yasiyowezekanika. Sina mashaka na wewe. Sina mashaka na wewe. Mwambie Yesu, sina mashaka na wewe. Ema, ema, ema. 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 Yesu anaenda kufanya yale ambayo kwako hayawezekaniki. Hata yale ambayo yanawezekanika, we mwambie tu, ni kazi yake kufanya. Anaitwa Mungu asiye mbali, anaitwa rafiki wa waliokosa marafiki, anaitwa kibali mahali ambapo una kibali, anaitwa yote katika yote. Yeye ni Bwana mabwana. Yale waliokuambia kwamba hawezekaniki, njoo uone akitenda, maana alitenda, anatenda na atatenda. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.